Wasikilizaji wetu na watazamaji huko vituoni, ni siku nyingine tena, tunashukuru Mungu. Tuombe. E Baba mwema, tunakushukuru kwa siku hii nzuri. Tunaomba tena uwepo wako kwa kipindi cha afya, uendelee kujitukuza wewe kwa jina la Yesu, amina. Leo ilitakiwa nije na ubao na chaki, ilikuwa ni kipindi cha hesabu, lakini nikasema sasa nikianza kufundisha hesabu hapa watu wote watakimbia, maana kuna watu wakisikia hesabu wanasikia kizunguzungu. Basi nikasema tutafanya hesabu za maneno. Umewahi kufanya hesabu za aina hiyo? Hesabu za kuongea, tutaelewana tu. Basi somo letu linasema ukatili si akili. Tunaendelea kujifunza juu ya afya ya akili. Ukatili si akili, akili si ukatili. Profesa Kilonzo, Gad Kilonzo ni moja ya waanzilishi wazawa wa afya ya akili, huduma za afya ya akili hapa nchini. Ni baba yetu, ni mwalimu wetu. Akiwa anatufundisha miaka mingi huko nyuma, akiwa anatufundisha juu ya uhusiano wa magonjwa ya akili na ukatili, uhalifu, mental illnesses and violence, aggression, crimes. Hizo dhana zinatumika kwa kubadilishana, ukatili, uhalifu, lakini ni tofauti, lakini mimi nitaziongelea kwa pamoja, na ukali, aggression. Alisema yeye katika miaka 30 yake ya kazi akiwa kama daktari bingwa wa afya ya akili hakuwahi kupatwa na tukio lolote kubwa la ukatili. Hata mimi baada ya miaka hiyo kadhaa nakubaliana naye. Siku chache zilizopita mdogo wangu alinitumia kichekesho, japo Waswahili wanasema the dance of a madman is only funny when he is not your relative, ikimaanisha kwa maana ya ujumla ujumla kwamba kama ikiwa mtu mwenye matatizo ya akili anacheza ngoma itakuwa ni kichekesho tu iwapo si ndugu yako, kwa sababu ujue huyo ni mtu, ni ndugu, ni mama wa mtu, ni baba wa mtu, ni kaka wa mtu, dada, mtoto wa mtu. Kwa hiyo kawaida huwa si jambo la kuchekesha, lakini watu huwa wanacheka. Sasa kwa ufupi tu kile kichekesho kilikuwa kinasema kwamba huko Mirembe kulikuwa kuna mgonjwa akawa anamkimbiza mtu. Kwa hiyo yule mtu akawa na hofu, anakimbia, anajua hapa nikikamatwa labda nitaumizwa, nitakufa, hajui kitakuwaje. Basi akamkimbiza, akamkimbiza, alivyomfikia alimkamata. Alipomkamata akamwambia, sasa ni zamu yako na wewe nikimbize. Kumbe ilikuwa ni mchezo, yeye hakujua. Basi sasa na mimi aliponiambia vile nikamwambia na mimi nimewahi kupatwa na tukio kama hilo. Kwa hiyo na mimi ni daktari kwa miaka 15 sasa, na miaka 14 nimefanya katika fani ya afya ya akili, na miaka mingi kati ya hiyo nimefanya kwenye hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe. Na naweza kusema, nikisema hivyo, na kazi yangu kubwa mimi ni kutibu. Kazi yangu ya kwanza kabisa ni kutibu, daktari. Sasa nikisema hivyo nataka tu upate picha kwamba yaani kazi yangu kila siku asubuhi mpaka jioni kwa kiasi kikubwa nimezungukwa na wagonjwa, kama ni kliniki, kama ni wodini, wakati napita kuelekea wapi, ni wagonjwa au wa akili ambao sasa wamekuja Mirembe. Maana yake ni wagonjwa wale ambao wa magonjwa sugu wamepata rufaa kutoka hospitali hizo ndogo ndogo huko chini. Nataka upate hiyo picha kwamba ni wagonjwa wa aina hiyo ndio wametuzunguka muda wote. Kwa hiyo maana yake ni kama traffic anapokuwa barabarani pale katikati ya barabara, magari yanamzunguka huku na huku. Kwa hiyo uwezekano wa kugongwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi mazingira yetu ni hayo. Kwa hiyo mimi nimefanya miaka 14 kwenye mazingira hayo, na katika miaka yangu 14 nimepatwa na matukio makubwa mawili tu.
Kwa moja, nikiwa mjamzito kama miaka 10 iliyopita, mjamzito tumbo kubwa kabisa, nilikuwa na kilo 100, watu walifikiri na mapacha. Siku moja asubuhi nikiwa naelekea wodini kwa kazi zangu za kawaida, napita sehemu ninayopita kuna sehemu ya ni karibu na ofisi za daktari ambako wagonjwa walikofikia wanakaa. Kwa mimi nikapita naenda wodini, sina wasiwasi. Wakati naenda nasikia mtu anapiga kelele, Dr. Husna, Dr. Husna. Nikasema Dr. Husna ni nani? Mimi nikaendelea. Nashtuka kuna vishindo nyuma yangu, kumbe Dr. Husna ni mimi. Yule kijana miaka 20 na kitu ananikimbiza. Basi ikabidi nikimbie. Sasa mbio nilizotoa hapo siku ile ndio nilijua kumbe nikifanya mashindano, nikishiriki mbio fupi nitashinda, kwa sababu ile tukio lilikuwa ni la sekunde chache tu, lakini kwa nikakimbia sana kwa kweli. Ilikuwa kuna uwazi, geti la kwanza na geti lingine mbele, kuna uwazi mkubwa hapo katikati. Kwa hiyo nikakimbia sana, upande wa kulia kuna kontena, sekunde chache tu kwa kitu kikaniambia kata kushoto, mwisho wa lile kontena. Kwa hiyo nikakata, kwa vile alikuwa anakuja spidi sana, kwa alipitiliza akaenda. Na wala usipate wasiwasi sana, kwa sababu wakati hilo tukio linaendelea, sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana kwenye mazingira hayo. Watu walikuwa tayari wanakuja kuniokoa. Kwa hiyo nilisaidika, lakini kwa vyovyote ni Mungu pia alikuwa ameniokoa. Tukio la pili ni kama miaka miwili mitatu iliyopita, nikaingia wodini kuona wagonjwa jioni nikiwa zamu, kuona wagonjwa waliolazwa siku hiyo ili niwahudumie. Wakati naingia pia kuna corridor, kwa hiyo nikaona mbele kuna wagonjwa wanaume kikundi wamesimama, basi mimi nikaingia, na kuna pande la mtu ni mgonjwa mpya amelazwa siku hiyo. Pande la mtu ana mamisuli wale wanafanya mazoezi, bouncer mkubwa kabisa. Basi mimi wakati naenda akili yangu inaniambia kwa vyovyote nisingemuongelesha yule, maana yule akinishika tu na mkono mmoja ananimaliza. Basi kwa mimi nikawaona vile, nikaenda ni kama wanaongea kuna mzozo fulani, nikamuuliza mgonjwa mwingine pembeni kwamba kuna kitu gani. Sasa yule ni mgonjwa mpya anifahamu, alikasirika, aliona nimemdharau kwa sababu ni kama nimeingilia kikao chake. Kwa basi nilinyeshewa mvua ya matusi hapo, sijawahi kutukanwa hivyo tangu nizaliwe. Kwa matukio yangu mimi makubwa ni hayo, lakini nimekuambia mazingira tunayofanyia kazi ni ya kuzungukwa na wagonjwa muda wote. Sasa somo langu, ukatili si akili, akili si ukatili. Nataka kutoa hiyo dhana ambayo imeendelea hivi karibuni kwa matukio yanayoendelea nchini ya ukatili na watu. Mimi ni mwanajamii, nasikia watu wakiongea, naona kwenye mitandao wanahusianisha na magonjwa ya akili. Hapana, si kweli. Mtu aliniuliza mawazo yangu, aliniambia wewe unaongeleaje swala hili? Nikamwambia hili swala naweza kuliongelea nikiwa katika engo tofauti tofauti, nikivaa husika tofauti, kama mwanamke, kama mama, kama Mkristo, kama Msabato, lakini naweza kuliongelea kama mtaalamu. Sasa nikasema nimepata nafasi ya kuliongelea kama mtaalamu hapa. Ugonjwa wa akili si sawa na ukatili. Na nikisema ukatili naongelea hiyo dhana nzima, uhalifu, ukatili, violence, crime. Sasa hiyo hospitali ya Mirembe kwa uhakika inaitwa, kwa ufasaha inaitwa hospitali ya Mirembe na taasisi ya Isanga. Mimi na wewe tukiumwa leo ugonjwa wa akili tutaenda kulazwa Mirembe, civil mental patients. Mimi na wewe tukiumwa ugonjwa wa akili tukafanya matukio ya uhalifu, criminal mental patients, tunalazwa Isanga. Kwa hiyo ni hospitali moja imetofautisha. Kwa hiyo naomba uniruhusu nitumie lugha hii. Taasisi ya Isanga ni gereza la wagonjwa wa akili. Alafu magereza mengine yote nchini ni magereza ya kawaida. Sasa tutafanya hesabu ndogo tu ili tukubaliane mimi na wewe kama kweli ugonjwa wa akili ni sawa na uhalifu kama ambavyo watu wanazungusha hiyo dhana huko kwenye mitandao. Takwimu za taasisi ya Isanga kwa wakati wowote kunakuwa kuna wagonjwa kama 250. 250 tu, na kati ya hao ni wagonjwa ambao tayari walishahukumiwa, walifanya matukio Wakapita kwenye mchakato huo wakajulikana, na sisi madaktari tukasema ni kweli huyu alifanya akiwa na ugonjwa wa akili. Anapita anarudi kwa ajili ya matibabu. Wengine ndio hao ambao wanakuja kwa uchunguzi. Kwao ni kama magereza za kawaida kabisa. Wale watu ambao wako magerezani pia ni wale ambao wameshahukumiwa na wale ambao bado wako kwenye mchakato. Kwa hiyo nataka uhusianishe hizo taasisi mbili kwamba zinaendana kabisa. Sasa Isanga kunakuwa kuna wagonjwa kama 250 huko magereza zote. Kwa taarifa za 2021 ilikuwa inasema kulikuwa kuna wagonjwa 33,570 taarifa za mwaka jana. Kati ya hao kwa makosa yote, sasa tuseme ni kweli kwamba ugonjwa wa akili unahusiana na uhalifu. Tuangalie huo uwiano, tutafanya hesabu ndogo. 250 chini ya 250 kujumlisha 33,570 utapata ni 0.007 ambao ni sawa na 7 ya 1000. Maana yake kama ugonjwa wa akili unahusiana na uhalifu, basi kati ya watu 1000 wanaofanya uhalifu huko magerezani, nimekuambia Isanga magereza, ni watu 7 tu ndio wagonjwa wa akili. Au niseme labda kwa lugha nyingine, katika matukio 1000 ya uhalifu kwa watu hao walioko magerezani ni 7 tu ndio wagonjwa wa akili. 1000 7. Sasa hapo tutakubaliana na mimi kwamba ugonjwa wa akili ni uhalifu? Hapana. Nitaenda mbali zaidi. Isanga wagonjwa 250. Takwimu za uhalifu nchini, matukio ya mwaka 2020 ilikuwa inaonyesha ni matukio ya mauaji ni 2225 tu ndio ya uuaji katika matukio yote ya uhalifu. Sasa tufanye kwamba leo wagonjwa wa Isanga wote 250 ambao si kweli wameua, kama ambavyo inafikirika sasa kwenye jamii kwamba mauaji hayo yanaendelea ni ugonjwa wa akili. 250 tuseme wote wameua, nimesema ambacho si kweli, tunafanya assumption. Tutakuwa 250 chini ya 250 kujumlisha 2225 tunapata ngapi? Ni 0.1. Maana yake ni mgonjwa mmoja kati ya wagonjwa 10 ndio waliua. Mgonjwa mmoja wa akili kati ya 10 ndio aliua. Katika yale mauaji yote tuseme ni mmoja kati ya 10. Kwa moja ya 10 ndio sababu imesababishwa na magonjwa ya akili. Tumefanya assumption na hii 9 ya 10. Kwa ni kweli kwamba ugonjwa wa akili ni sawa na ukatili na uhalifu? Hapana, ni kiwango kidogo tu. Sasa nimesema hivi kwa sababu huko kwenye mitandao watu naona kama wanazidi kuchochea moto na kuhalalisha hayo matukio kwamba watu wanaonyesha kwamba wanawake sasa ya uuaji na ukatili, wanasema wanawake kwanza wanakuwa wanatudharau, wanatukosea heshima, wanatuprovoke sijui. Kwa hiyo ndio mtu anahalalisha. Sasa kama ni hivyo, inakuwaje mmoja amedharauliwa akaua, mwingine amedharauliwa hakuua? Kwa ni muhimu sana kutofautisha kati ya tabia na ugonjwa. Sisi kitaalamu tunajua ili uweze kusema ni ugonjwa lazima kuwe kuna mkusanyiko wa dalili. Ukisema una malaria huwezi kusema unaumwa kichwa tu una malaria, hapana. Kichwa, homa, kutapika, viungo kuuma na kadhalika na kadhalika, ndio utasema hii ni malaria. Na magonjwa ya akili ni hivyo hivyo, lazima kuwe kuna mkusanyiko wa dalili. Sio kwamba mtu ameua tunasema hii ni nani. Na sasa kwenye mchakato huo mzima ni daktari wa taasisi ya Isanga kwa ujumla, daktari wa afya ya akili peke yake akishirikiana na mahakimu ndio wana mamlaka ya kusema mtu huyu kwa tukio alilofanya, hayo tunayoyasikia, alifanya akiwa katika hali ya ugonjwa, ndio anasamehewa, anaenda kukaa Isanga anatibiwa, ndio hao 250. Lakini la sivyo ndio hao wanaenda kwenye mfumo wa kawaida wa sheria na sheria inachukua mkondo wake. Naamini hapo tutakuwa tumeelewana.
Sasa Tanzania ni nchi pekee, mimi naipenda Tanzania jamani. Tanzania ni nchi pekee ambayo kila mtu anajua. Watu hawaheshimu taaluma za watu. Na hii kwa kweli inachochea sana matukio hayo zaidi, kwa sababu watu wanaona ni kitu cha kawaida kwamba ni jambo la kujitakia. Kwa hiyo kama hivyo watu matukio yalivyotokea watu wanaleta na utani pia. Hapana, hii haitaki kuwa hivyo. Inaathiri akili za watu kwa namna mbalimbali, na pia watu wanajisikia wanakosa usalama kwa sababu, hasa wanawake, mimi nimeona, kwa sababu wanajua hawana ulinzi, ni kama jambo hili limehalalishwa. Kwa hiyo wakati wowote wanaweza kufanyiwa hivi kwa sababu wanafikiri mtu amefanya katika hali ya ugonjwa. Mungu atusaidie wakati tunaendelea kujifunza na kurekebisha zile takwimu, taarifa tulizonazo ambazo si za kitaalamu, ili tuwe na amani kwenye nchi yetu na tujisikie hali ya usalama na kufanya majukumu yetu. Mungu atubariki.